Atafanya kimya kimya kimya. Ni nchi nyingi sana nawahakikishia wamekomboleka kutokana na huu uamuzi aliotoa mheshimiwa na haya yote yanayoendelea kutusimamia. Lakini ingawa hawareveal, hawaonyeshi kwa wazi, lakini kimya kimya wanaiga. Ni ile tu kwamba kwa vile sijui Afrika tumeshaonekana tuko chini. Anyway, sitaki kuongelea habari ya ubaguzi au ya nini, lakini nataka mtake concept kwamba ametake risk, hajaogopa yeye ni nani, yeye ni anatoka nchi gani, amefanya nini, lakini amesimama yeye kama yeye, amefanya vitu vya tofauti. Tuchukue ule mfano kwa level ya chini. Wewe ukiwa kama mjumbe umefanya nini? Wewe ukiwa kama mtendaji, ukiwa kama katibu, ukiwa kama hivyo, umechukua riski gani kuhakikisha kwamba unasimama kwa yale ambayo unaona kwamba ni kwa ajili ya nchi, ila sio kwa ajili nani anakuonaje. Tumekuwa tukiishi maisha ya fake ya nini, kuogopa mimi nitaonekana kama nawasaliti wenzangu, lakini unaona kabisa kwamba hichi hakifai. Kwa nini usikiache? Kwa nini usiwafundishe watu wengine wasikifanye? Tunaenda issue ya uwajibikaji. Ni the same kama kujituma. Uwajibikaji wanasema kama ni wajibu wako kuwahi kazini saa 1, saa 12, wahi kazini saa 12. It's your responsibility kupokea watu, kusikiliza shida zao, ni wajibu wako. Tekeleza wajibu wako. Ukiwa kama kiongozi, hakikisha unawajibika. Tena sio unawajibika tu, unawajibika kweli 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 kweli. Kwa sababu kiongozi sio jina. Kuitwa kiongozi kuna mzigo mzito huku, sio jina kwamba umepata ile title. Hebu chukua ule uzito wa ile title na fanya majukumu yako. Wajibika wewe kama kiongozi. Kingine hapa unatakiwa tunoti ni subira. Ukiwa kama kiongozi, fundisha watu wako kuwa na subira na wewe mwenyewe kuwa na ile kasumba ya kuwa unasubiri. Usitake kila kitu kifanyike hapo hapo. Wanasema kila jambo na wakati wake. Usitaka leo leo corona ishe leo leo. Tumeanza steps, tuna take precaution, tunafuata taratibu. Cha kwanza. Haya, wewe ukiwa kama kiongozi, haya, hii ni ofisi au hii ni eneo lako, mmefanya nini? Mmekaa vipi mkafikiria kwamba haya imeshindikana, watu tunaonekana kama viongozi wetu labda hawaoni au nini, watu wengine hawaoni. Je, sisi kama sisi tumeamua nini ili kuboresha mazingira haya tunayokaa? Je, tumeweka utaratibu gani kwa hawa wananchi tunaowasimamia? Sisi kama sisi tukakaa tukakubaliana, watu wa Mkwajuni tukaitana kama hivi, tukaweka mikakati. Wanasema kuna sheria za nchi, lakini kuna bylaws, kuna vikanuni vya sheria ambavyo mwenyekiti unaweza ukaviweka. Na mnaweka sio kwa kuamrisha. Mwenezi, katibu, mwenyekiti nani, mkikaa kuna vitu ambavyo mnakaa, mnajadili, mnaangalia vitu ambavyo ni muhimu kwa nchi yenu, vitu ambavyo ni muhimu kwa mtaa wenu, vitu ambavyo ni muhimu kwa wananchi wa hapa. Mnaviwekea utaratibu. Sio kila siku tufuate sheria zile zilizoandikwa kwenye vile vitabu. Angalieni mtawekaje taratibu zenu ili mambo yenu yaende sawa. Mnaweza mkaweka kanuni, for instance yule mkuu wa mkoa alianzisha usafi Jumamosi. Je, kwani wewe ukiboresha kwamba ukaweka Jumamosi ndio kuna usafi wa mkoa? Na mimi lakini kila Jumatatu sisi kwa mtaa wetu tunapita kuangalia maeneo. Kuna ubaya? Ni kasheria tu mmejiwekea wenyewe. Kila mwisho wa mwezi at least kila mwananchi wa mtaa wa Mkwajuni basi kila mmoja labda achangie shilingi 1000. Unaweza kuweka 1000 tu kwa mwezi au hata elfu hizi mbili kwa chochote anachokifanya kwa mwezi mzima achangie shilingi hizi. Hakuna mtu atakayesema kwamba unakusanya rushwa, unakusanya vitu hela kwa nani. Utakaa kama hivi kama viongozi, mtakuja kukaa na wale watu mnaowasimamia kama hivi, na mnaenda kuwapa nini, sababu gani mnataka mfanye hivyo kwa kuridhia wao. Unaweza ukashangaa mwingine atatoa hiyo 2000 kwa mwezi, lakini kuna mwingine kwa vile ni wa mtaa huu, lakini yeye ni meneja wa benki, ni meneja wa TRA, yeye hatatoa 2000, atasema mwenyekiti, mimi natoa 500,000 kwa mwezi. Lakini haya yote hayawezi kutokea kama nyie viongozi hamjakaa mkaseti vitu ambavyo vinaweza vikatekelezeka bila kutumia nguvu yoyote. Kwa mkakusanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, mkaweka tu target ya miezi 5. Tena hata mwaka haujaishi, uongozi si miaka 5. Weka tu miezi hata 6, mkaweka target miezi 6 kwamba mpaka miezi 6 tunataka tuwe na milioni 5. Au mpaka miezi 6 tunataka tuwe na milioni 4. Yaani hii ni from nowhere, kutoka kwenye wadhamini au kutoka kwenye nani, haiwahusu. Itakuwa sio sawa na kutokuwa na shilingi 100 kwenye kibubu kama ofisi. Na hii yote hujamuibia mtu, umeacha watu nafasi.
Ukaanzisha hata harambee. Jamani, labda kila mwezi Mkwajuni tuna harambee ya kuchangia mtaa wetu jinsi ya kuboresha, lakini mnakaa na wananchi na vile vitu mnavyovipanga kweli vitekelezwe, ili isije kafikia pointi watu wakaona kwamba mnajikusanyia hela zinaingia huku zinatokea huku. No, mnakuwa ni waaminifu, mnajikuta mnafanya mambo mengi ya kimaendeleo, mnabaki kujiuliza, mbona wanabadilika, wanafanya nini? Ni kwa sababu mmeamua kuubeba mtaa wenu, mmeamua kuibeba kata yenu, mmeamua kufanya yale ambayo yanawezekana. Sio itokee mtu anatoka Mkwajuni, anatoka Vijibweni, anaenda kutoa harambee, anaenda kuchangia harambee labda ni Kisarawe wapi? Hujiulizi huyu mtu tena unamwona kabisa kwenye TV katoa kule, wakati anatoka kwenye kata yako. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu viongozi hatujakaa tukashauriana tufanye nini. Siku zote nasemaga, siku nikaamua kuwa kiongozi, vitu nitakavyovifanya inawezekana nisitoe hela, lakini at the end of the day hadi yule mtendaji anatakiwa ajijue kwamba yeye ni mtendaji kwenye eneo lake, anatakiwa ajijue yeye ni mwenyekiti, na kila mtu aheshimu kwamba yule ni mwenyekiti, na vitu anavyovifanya viwe vikubwa kweli zaidi ya mwenyekiti, na sio kwa nguvu zake, lakini kwa ile joint ambayo itafanyaje, itatengenezwa. Haya yote ni nini? Fikra. Kwa hiyo tunarudi kule kule, ukombozi wa fikra. Na inawezekana mengi unayajua, lakini naamini kwa kunisikiliza mimi kuna kakitu utaongeza hata kidogo, na utaongeza iwapo utakuwa positive kutaka kusikiliza ninachokielekeza in a very positive way, kwa uzuri kabisa. Achana na mabaya yangu yote, inawezekana unayajua, lakini sikiliza kile ninachokielekeza kwa maana ipi, ili kikusaidie wewe, kisaidie familia yako, kisaidie mtaa wako, kisaidie unaoongoza, na hata watakaosikia kiwasaidie pia. Kitu kingine ni kuwa wabunifu. Jambo muhimu sana as a leader, ukiwa kama kiongozi, kila siku fikiria kwenda kitu tofauti, nenda extra, nenda zaidi ya pale ulipofikia. Yaani unajua tena ubunifu unaanziaga hata nyumbani kwako. Wewe leo tu ukitoka hapo nenda nyumbani au chumbani au nani, kama kuna vitu vilikuwa vimepangwa kuelekea hivi, vigeuze tu kuelekea hivi, utaona ile rumu imebadilika. Ndivyo hivyo hivyo kwenye uongozi wetu, inabidi kila siku ya Mungu tunafikiria kuwa wapya. Unakuwaje mpya? Unaboresha kitu gani? Hapa ofisini hakuna maua. Naomba nikija tena kikao kingine tukute maua. Inawezekana maua si yapo? Tuweke maua huko pale pa kijani. Tunasema CCM ya kijani, pale pa kijani basi. Pa kijani tunawekaje utaratibu? Sio sisi tuende tukalime tuweke utaratibu. Tuweke utaratibu na mtaa wetu, tunawaita, tunafanya jamani vijana wa mtaa uwe. Sasa Jumamosi ijayo tunakuja kuboresha ofisi zetu. Si ndio? Haya, mwenye ua, mwenye nini, mwenye nini, mwenye nini aje nalo. Mtaniambia sisi baada ya hichi kikao. Patabadilika. Kwa mwisho wa siku sio kwamba kila kitu wewe kama mwenyekiti utafanya au kama mtendaji utafanya, lakini kuna vitu ambavyo ukiconnect watu, ukaseti target, yanawezekana. Ningeweza kuahidi vitu vingi sana, lakini ubaya wa mbongo ukimwahidi anakudai. Mimi siahidi, ila mimi kwa nafasi yangu mimi nitatekeleza. Nitatekeleza nini najua mwenyewe. Lakini kwa nafasi yangu, kwa vile as long as niko hapa, nitatekeleza kwa kama Mtanzania wa kawaida. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitu vingi, yani mimi nikiangalia vinawezekana, na sehemu zote niwaambieni nilizopita, watu wote nilioongea nao wamebadilika na imekuwa ni positive. Kwa hiyo ninawaamini na ninawategemea muwe chachu ya mabadiliko kwenye haya ambayo tunaongea leo, mwende mkaanze upya. Kama ni page mnaenda kufungua hapa ambapo ni peupe, hapajaandikwa chochote hapa. Then sasa kwenye kujaza, mwanze kujaza yale ambayo yanafaa kila siku ya Mungu kwa maendeleo yako, kwa sababu inabidi uendelee ili uendelee kufanya kazi ya nchi, kwa maendeleo ya wenzio, ili na wenzio wakusaidie kutekeleza unaotakiwa kuelekeza, lakini kwa maendeleo ya taifa lako pia. Kwa hiyo naomba iwe ni kama tumefungua ukurasa mpya kwenye kuboresha. Kwa hiyo issue ya kuwa ubunifu ni jambo muhimu kwa kiongozi yoyote, na sio kwenye uongozi tu, kwenye kila nyanja, nyumbani kwako, Kwenye biashara yako ulikuwa unamenyaga mihogo yako, labda ulikuwa unamenya matunda basi siku nyingine lile tango baada ya kumaliza maganda yote kwa nguo yote kwa juu, lakini liwekea alama alama, ukilikata kata hivi mtu anaona kama maua maua. Kwa mwisho wa siku umeboresha kile kitu unachokifanya. Mihogo yako ulikuwa unakata vipande sita sita kwa kila muhogo mmoja, kata vipande vile vile sita, lakini chonga kwa tofauti. Mtu akiona anakula muhogo ndio, lakini ni muhogo ambao uko kwa tofauti zaidi. Wenzio wamezoea kuweka tu nyanya nyanya, sijui mavitunguu wameweka tu ovyo ovyo kwenye linani hapo. Haya, unataka na pilipili, imekuwa ni mtindo ule ule. Basi wewe boresha, tafuta kibakuli ambacho ni kizuri, kisafi, kinaangaza, zile nyanya zibandike mle pembeni ya bakuli, ambapo mtu akiona anaona kama ni mapambo, lakini ni kachumbari ile la kichota. Kwa hiyo utakuta unapokea, unauza mihogo ndio, lakini unauza kwa siku zaidi ya hela nyingi, kwa sababu kila mtu anataka kuja pale. Pana usafi. Umesikia kwamba inabidi kunawa mikono. Haya, unauza mihogo ndio, unauza, unakaanga vitumbua, unafanya nini? Basi hiyo sehemu weka na vimaji vya kunawa, ili kuonyesha unajali, ili hata yule anayekuja kununua ajue kwamba hichi ninachoenda kukila kiko sahihi. Ni mfanya labda ni mamalishe for instance, si ndio? Una vyombo vyako, basi ndio unanunua vyombo vya 1000 moja, si ndio? Sahani ni zile za kawaida za 1000. Basi kwenye kuchagua kwako kule usichague sahani ya bluu, nyekundu na kijani. Chagua basi sahani za rangi moja, ingawa za 1000, lakini ukiziweka mezani zinapendeza. Hujaweka kwamba hii imemeguka, imefanyaje, imefanyaje. Kuwa mbunifu. Mezani hapaeleweki, basi nenda kachukua majani kule, chukua na hata ile sponge, chukua maua, uchomeka hapa hapa kwenye meza, umeweka na kaua hapo katikati. Kwa hiyo hujanunua maua 50,000, lakini umefanya kitu cha ubunifu kwenye kile unachokifanya. Wewe ni ofisini kwako, tengeneza utaratibu, watu hata kila baada ya wiki unani wanakuja hata na karimu hapo ofisini. Mwenyekiti, elimu hiyo sio takrima, sio rushwa hiyo. Ifikie point watu wanapita wanaangalia ofisi kama hiyo, wanapitisha hata rimu mbili. Anapitisha haya, tumesema kuna shida ya sukari. Ifikie point tusaidiane sisi kama sisi. Tukipata kakilo kamoja kamoja, sio kwamba tuna hela sana, lakini at the end of the day kama tutakiwa tusinywe chai wiki mbili, basi tutakunywa wiki moja, ila wiki moja ndo hatutakunywa chai. Ni kwenye ubunifu. Kwa hiyo hiyo na apply kote. Lakini lingine ni uadilifu. Siku zote usipokuwa mwadilifu, haya yote tunayoongea ni sawa na kurusha kwenye dustbin. Kuwa mwadilifu. Sio usubiri fulani akiniona hapa, hivi hapa kuna viongozi, Rajabu yule anapita, Mheshimiwa Rajabu yule pale anapita, ashapita bwana, hebu tuendelee. Kwa nini uishi maisha namna hiyo? Haya, kuna kanani kamchango kametokea kidogo kwa ajili ya nini, wewe baadaye kupeleka kule, ndio ndo tunapata humo humo, lakini angalia usile hadi mbegu. Kuwa mwadilifu kuanzia ngazi ya chini mpaka juu, na ukafanya hivyo utawafanya na wale wengine wawe hivyo hivyo. Lakini kingine ni kuwa jasiri. Tunafeli watu wengi sana kwa kukosa nini? Ujasiri wa yale tunayoyafanya. Tunakosa ujasiri kabisa. Inafikia point unasema sijui nifanye. Madam Tatu hapo unashangaa una mawazo yako makubwa kabisa kwa ajili ya eneo lako, lakini ukijiangalia, ukijifikiria unasema ili ngoja tu nisifanye. Kuwa jasiri, fanya. As long as dada Tatu umeona kwamba hilo linafaa, simama, lifanyie kazi. Samahani jamani, namtaja sana Madam Tatu, anisamee tu, ndio jina nimelishika. Lakini namaanisha kwa wote, yani umepata kitu, simama wewe kama wewe. Na unajua ni nini kinachokupa nguvu ya ujasiri? Narudi kule kule, yule unayemwamini. Mchukue yule unayemwamini. Mamangu hapo najua umeswali, unaswali sana, si ndio mamangu? Yule unayemswalia kila siku, sio kama unapoteza muda kwenda msikitini, si ndio yule tunamtegemea? Basi yule yule muamini, alafu simama kwa ujasiri. Simama kweli kweli, usiogope kufeli. Watu tunakosa ujasiri tu. Yaani mtu unaweza kushangaa, unaanza kufikiria jambo, alafu unafikiria ikitokea hivi. Yaani ni kashetani tu kanaingilia hapo, kanakutengenezea excuse kibao. Nianzishe ka biashara yako. Ila wengine wengi kama mama fulani pale, ilimpa shoti. Nikuanzishe ile kwa mtaa wetu. Nitaonekana nina hela. Unawaza negative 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 negative. Sasa naomba nikupe siri moja leo. Sehemu yote unayo face challenge, umekutana na changamoto, mshukuru yule ulienda kumuomba ukamwamini. Eza ni Mungu au ni nani? Kama ni Mungu sema asante Mungu. Ili nalo naamini Litapita, lakini chukua ile changamoto ifanyie kazi. Mfano tu mdogo, corona hii ni mbaya kuisema sema sana na yenyewe inaweza ukaisema sema sana na yenyewe ikakuzoea. Basi niseme kwa mara ya mwisho sasa hivi. Lakini tuseme tu huu ugonjwa uliopita, tusiutaje na jina. Maana kijijini kwetu kwa mfano wanasema ukiwa unataja taja nyoka unaenda unapita polini unakutana naye. Basi tuseme tu huu ugonjwa uliopita. Umegundua umeshekisha, yani uchumi umeyumba, tumeyumba, kila kitu kimeenda kimesheki. Hii ni changamoto. Je, kupitia changamoto hii umeibuka na kitu gani? Hapa kila mtu ajiulize. Na mimi naomba nipate majibu haya, na kwenye haya naomba tujibishane, yani tuwe tu kiuhalisia. Yani hata mawili matatu kila mmoja niambie. Yani utakacho wewe tu ukiongea, wewe ongea. Hii ni changamoto. Tuchukulie kwamba hii ni changamoto. Tumejifunza nini? For instance, tunaondoka na kitu gani kutokana na hii changamoto? Tunajipangaje kwa session zijazo kutokana na hicho changamoto? Naomba nikaribishe kwa namna hiyo. Hilo tu, afu nitaendelea. Ugonjwa umepita, umekuwa ni a challenge sisi kama viongozi. Kuna kitu gani ambacho umekibeba kutokana kwenye huu ugonjwa? Kuna kitu gani umejifunza? Kuna kitu gani ambacho unakifikiria? Naomba nikaribishe. Dakika tatu nitaanza na wewe. Corona iza imeisha au haijaisha? Hebu take a step forward. Chukua hatua kwa yajayo sasa, yatakayotokea kama haya au ambayo yanafanana na haya, au kwa mambo mengine yoyote unavyofanya biashara hii. Kikwama siku hiyo labda kakibanda kameungua, kesho utaanzisha karanga pale. Basi jifunze, usiishie kujifunza kupika maandazi tu, jifunze na kutengeneza karanga. Wewe ni fundi mjenzi, basi jifunze na kazi nyingine ambazo unadhani kwamba siku kazi ya ujenzi ikikwama, unaweza ukafanya kazi nyingine hata ya kusaidia labda kitu kingine ambacho kinawezekana. Kwa ifikie point tuwe multipurpose, tuwe flexible, tusijikite kwenye kitu kimoja. Wewe ni mwenyekiti, ni katibu leo wa CCM, kesho inawezekana usiwe katibu. Utafanya nini usipokuwa katibu? Wewe ni mjumbe, inawezekana kesho usiwe mjumbe, utafanyaje? Sio kwamba usipokuwa mjumbe iwe ni mwisho wewe kusaidia jamii, hapana. Sio kwamba usipokuwa katibu iwe ni mwisho wa kusaidia jamii, hapana. Tengeneza nafasi, tengeneza utaratibu wa kwamba hata kama isipotokea changamoto, ikitokea changamoto hiyo isipotokea, kuna mbadala wa hii changamoto. Kwa changamoto yote inapotokea, chukua kama funzo. Na funzo lingine ambalo ni kubwa kuliko lote, nadhani tumeshajifunza kutokana na hili gonjwa kwamba kumbe kuna magonjwa unaweza ukayazuia kwa kuvaa vifaa kinga. Ukiangalia sio kwamba kwenye kuzuia corona tumekunywa sana chloroquine hizo zilizokuwa zinatajwa huko. Hapana. Kumbe pia tuna miti ambayo kila siku naonaga ni miti, kumbe hiyo miti inawezekana tukaitumia ikatusaidia hata kwa magonjwa mengine. Mimi nyumbani kwangu nimeparula mlonge mpaka umeishia, umebakia miti tu mimi. Yaani kila siku ni mlonge mwanzo mwisho. Lakini mlonge ule nilikuwa naupunguza mpaka nasema unagusa nyaya za fence sijui ni nini, unaweza kusababisha shoti. Leo hii ule mlonge kila siku nachuma majani yake nachemsha asubuhi, mchana, jioni. Ni kwa sababu gani? Hadi kesho nikikuelekeza kwamba mlonge, naweza nikamuelezea mtu mlonge, kazi za mlonge nini. Nikaenda hadi ku Google, mlonge unasaidia nini? Umegundua kwamba mlonge unatibu magonjwa zaidi ya 300. Tunachoshindwa tu pale ni kipimo, uweke kikombe kizima uzimie, au uweke kijiko, au uweke nini. Lakini kumbe dawa tunazo. Tangawizi kila siku tunazo sokoni huko. Wewe unajua tu tangawizi kwa ajili ya viungo, lakini umeona ilivyokuja corona umegundua nini? Kumbe tangawizi ni kiungo, lakini kuna kitu kinasaidia ndani ya mwili wako. Limao umeweka tu kwa ajili ya kuongeza appetizer. Lakini umegundua sasa baada ya corona kumbe limao lina kazi yake. Kitunguu saumu kina kazi yake, eh? Kumbe kujifukiza hivi tumeanza zamani, mnakaa, mnajua umefukizwa umeenda kwa babu nini nini anakuwekea nini dawa ziingie vizuri mwilini. Kumbe sio kuingia dawa vizuri mwilini. Kumbe ni kisayansi kwamba baadhi ya labda vitu vinyweleo vinafumuka au ni yani labda pressure nani speed ya damu labda inaongezeka. Yani kuna vitu vingi inawezekana tunatakiwa tuvifanye in a very local way, tusitumie gharama na vikatuokoa maisha yetu. Kwa pia janga hili litatusaidia kesho na kesho kutwa. Hata issue ya magonjwa, unadhani wanaenda kwa hospitali na wanaumwa nani ukimwi au wanaumwa tu malaria? Hapana, kuna wengine wanaenda hospitali typhoid, mwingine anaenda hospitali anaharisha sana, si ndio? Mwingine anaenda, yote haya yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na contamination, kugusana, kugusa vitu ambavyo ni vichafu. Lakini basi chukua janga hili kuonyesha kwamba Ukienda sehemu ya watu wengi for instance, basi angalia namna ambavyo unaweza ukajikinga wewe kama wewe. Umekutana na watu wengi mbalimbali, basi usile kitu bila kunawa mikono. Usiweke mikono yako, sio kula tu, hata kuweka mikono yako huku inawezekana kuna bakteria utawaleta huku mdomoni au puani. Kwa hiyo tujifunze kwamba kuna magonjwa, ina maana mimi naamini kabisa baada ya hili janga kuisha, inawezekana hata rate ya watu hospitali itapungua sana. Vitanda inawezekana vilikuwa vinajaa hospitali sio kwa ajili ya wagonjwa serious, kumbe kuna magonjwa mengine ambayo wangefuata vifaa kinga, inawezekana vingefanyaje? Vingezuia. Sasa haya yote kama viongozi, huo ulikuwa ni kama mfano, lakini unajenga. Basi kama kiongozi unavyochukua hapa, peleka na kwa wale wa chini, simamia, tekeleza. Swali la, point ya mwisho, ya pili kutoka mwisho ni uwazi, kuwa transparency. Kuna methali ambazo ni nyingi tu ambazo ukizitumia unaweza ukawakosea watu heshima, lakini wanasema hivi uwazi, wanasema nitumie methali wanasema mficha maradhi
Kifo kitamuumbua.
kifo kina muua. Tuwe ni viongozi ambao hatuweki vitu. Tuwe ni viongozi ambao vitu vyetu havipiti chini ya meza huku. Tuwe ni viongozi kama kuna challenge tuna face, tuitane, tushirikishane, jamani hapa kuna changamoto, tunafanya nini? Tuwe ni viongozi, jamani kuna neema imetokea, tunafanyaje? Maisha yenu yatakuwa ni rahisi sana. Tuwe ni viongozi ambao tunahitaji msaada kwa wale wa chini yetu, tunaitana, tunashauriana, then tunashare zile changamoto zetu. Tunaita transparency, uwazi. Uwazi, hata kama kwenye familia yako tu wenyewe mume yani ni mtu anaficha vitu au mke mwenyewe ni mtu wa kufanya vitu vya chini, mwisho wa siku tu iko siku hicho kitu kitagundulika na hiyo ndoa kama ni ndoa itavunjika. Ni kwa sababu gani? Ya uwazi. Uwazi sio kutoa siri za kampuni, sio kutoa siri za kikao, sio kutoa siri za chama, sio kutoa siri za ofisi. Hapana. Uwazi jambo ambalo linatakiwa liwekwe mezani, basi liweke mezani. Sio jambo la kuweka mezani unaliweka huku chini ya meza afu useme umeweka mezani. Kuna changamoto itaenzie share. Sio ufunike funike kwamba pale kule Kigamboni mambo ni mazuri saizi, hawa wananchi wangu wananjua. Kumbe hata kukaa na hao wananchi kujua na changamoto gani hujawahi kuwasikiliza. Kumbe inawezekana kuna fukuto huko. Iko siku ukilipuka utakuwa umelipuka moto, utakuwa too late, utashindwa kuuzima. Ifikie point tunakuwa wawazi. Tunaweka mazingira ya watu wetu tunaoongoza na wenyewe wawe wawazi. Weka utaratibu wa kupata information, kupata taarifa kwamba kuna watu wengine inawezekana wanaona kuna vitu vinaendelea. Unadhania hata hawa vibaka wa mtaa wa nini? Unadhania hawakai kwenye majumba yetu hawa hawapangi? Si wanapanga humo humo. Wanapanga humo humo. Lakini ukaweka utaratibu kwamba ukaona mtu wa namna hii, wewe leta jina lake ofisini hapa, mimi nitachukua hatua. Kwako ni rahisi kama kiongozi, utaokoa mambo mengi. Lakini cha mwisho ni maono. Kwa leo naomba tuishie hapo kwenye swala la maono. Kila kitu wanasema hivi, ukijiona wewe ni mchicha, mchicha si unajua umekuwa, unajua kuna mtu anasema niko juu. Lakini je, yuko juu wapi? Inawezekana uko juu hapa kwenye tawi la mchicha. Lakini kumbe unatakiwa uwe juu labda ya ule mkaratusi au ule mwembe kule juu. Na hata yule juu ya mnazi, yule ambaye yuko juu ya mnazi yule, naye yuko juu vile vile. Lakini je, wewe uko juu kuishia wapi? Na je, wewe unataka uwe juu uishie hapo kwenye mnazi au uishie hapo kwenye mchicha? Kwa hiyo inawezekana mwenzangu, ukiwa kama kiongozi, kukua kwako kama kiongozi, unataka ukue uishie kwenye sehemu ya tawi la mchicha lilipoishia. Lakini kwa nini usiwe na maono ya kuisogeza mbele ofisi yako, kuisogeza mbele watu wako, wananchi wako wafike kwa maono labda ya juu, kwa maana ya kwamba juu ya mnazi? Na je, ufike juu kule, kumbuka strategies au mikakati ambayo unapanga ili uwe juu inategemea unataka ufikie wapi. Kama unataka ufike juu ya mchicha, ina maana mikakati yako itakuwa ni ya kwa hapa hapa chini chini hapa. Kwa nini usiteki riski ukaweka mikakati ya kufikia kule mbali? Na hii una apply sio kwa ofisi tu, hata kwa familia yako. Wewe kwani umeplani kwamba nyumbani kwako mtaishia kesho, mtakufa wote ndani ya nyumba kesho? Si mnajua mtaishi. Sasa inakuwaje wewe kwenye bajeti zako unapangaga bajeti ya siku hiyo hiyo? Yaani ikifika asubuhi ndio dada akachukue mafuta ya 50, ya shilingi 50, kachukue kitunguu kimoja unajua. Alafu jioni tena ikifika unamwambia kachukue nyanya mbili, kachukue nini nini.
Kwa nini kama una shilingi 5,000 na unajua ni 5,000 ya siku hiyo, kwa nini usibajeti kuanzia mchana mpaka jioni? Umepata laki moja, kwa nini laki usiplani kwa ajili ya mwezi mzima? Kwa nini usiwe na long term plan, plani za muda mrefu? Kwa nini usiwe hivyo? Kwa nini unakuwa ni plani za hapa tu, afu unategemea uende kwenye mnazi? Yaani wewe plani zako zote zimeishia hapa kwenye hichi kizibo, na umepanda kweli kweli, uko juu hapa na kweli uko juu. Uko juu ya nini? Je, mawazo yako yako juu mbali kiasi gani? Yako mbali juu kwenye kizibo au yako juu kwenye mnazi kule? Kwa hiyo unavyotarget kufanya jambo lolote, target kwa ukubwa huo, focus mbele. Unapofanya jambo hili hapa Mkwajuni, usitarget kwamba kwa ajili ya Mkwajuni tu. Target unaassume labda rais anakuona, target kwamba wananchi wataniona, target kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako ambao ni wadogo, wakija kuwa wazee waseme baba alishafanyaga kitu fulani pale. Hata kwa mfano mti ukiupanda leo, una mtoto mdogo, huyo mtoto wako akija kama wewe, si atakaa chini ya ule mti atapata kimvuli? Kwa nini usifanye vitu vya namna hiyo? Kwa ifikie pointi twende kwa maono. Na maono tunayaset kwamba jamani, sisi kama sisi ngazi ya kijiji, sisi kama ngazi ya mtaa, sisi ngazi ya kata, lengo letu kama kata tunataka tufike mahali fulani. Lengo letu kama mtaa tunataka tufike mahali fulani. Watu wetu wa mtaa huu tunataka tufikie pointi fulani. Mimi kama mimi nimeanza na biashara yangu ya mihogo, lakini natamani siku moja niwe na duka, au badala ya nyanya ninazouza kwenye hichi kichanja hapa, kesho niwe na genge la kisasa. Ifike pointi hiyo tunakuwa tuna mawazo ya mbali. Haijalishi wewe una uwezo au hauna, set target, weka mikakati, anza kutekeleza kidogo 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 kidogo. Inawezekana usifike mwaka huu, lakini utasema mwaka huu sijatimiza malengo yangu kutokana na 1, 2, 3. Kwa unapoenda mwaka mwingine hauanzi upya. Una solve, unafanyia kazi zile changamoto zilizokufanya usifike kule, then ina maana mwaka mwingine unashangaa umekamilisha target. Ndio maana unashangaa mtu, huyu alikuwa fundi viatu tu huyu hapa. Saizi ni kwa sababu gani? Ana malengo. Mwisho wa siku utasema yule Freemason, yule nini. Kumbe ni mtu anaweka kwa malengo, kwa sababu watu tunazidi kukua, tunaishi. Hakuna mtu, na Mungu alivyofanya kitu cha ajabu, hajatuambia kwamba wewe mwisho wako ni lini. Inawezekana ukajua hata mwisho wako labda miaka 50, kumbe ukaishi mpaka miaka 80 na ngapi. Je, utaishi hivyo mpaka lini? Kwa naomba niishie kwa hapo kwa hizi point, na naomba hizi point zitusaidie kwenye ngazi ya uongozi, ngazi ya familia, ngazi ya maeneo tunayofanyia kazi na ngazi zote na kwa wengine wote. Na naomba hichi nilichokielekeza leo, naomba kiende kwa watu wengine. Naomba niishie hapo, then nikaribishe maswali, na kama kuna any challenge, kama una swali lolote, kuna challenge imeshawahi kuface, ndio muda wa kudiscuss hapo, kujadili, ili mwisho wa siku kikao chetu kiwe na impact. Lakini mwisho wa siku pia wote tujadili kwamba tukutane kila baada ya labda ya muda gani, aidha baada ya mara moja kwa miezi mitatu, mara moja miezi 6, tukumbushane tu na haya tuliyoongea, tuone impact, ili kikao kinachokuja sasa tunasema tumefanya 1 2 3 4 5, tunatakiwa kuendelea 1 2 3. Naomba niishie hapo. Okay. Okay. Karibu Dameli.
Samahani, kiongozi, kwa kuongezea kwenye hii nani ya mwisho. Mimi nilijifunza, nilikuwa niko na siku moja nilikutana na Eric Shigongo, nafikiri.